Ni kampuni kubwa duniani ambayo inafanya utengenezaji wa baruti. Wangapi wanajua baruti? Hamjui? Kwa ajili ya kulipua kwenye migodi. Lakini vile vile tunatengeneza kemikali mbalimbali ambazo pia zinatumika kwenye migodi. Kwa Tanzania tunafanya kazi sehemu mbalimbali, migodi mbalimbali Tanzania, lakini tukaona kwamba kati ya malengo yetu makubwa sisi kama ORICA vile vile ni kugusa jamii husika kwa maeneo ambayo tunafanya nayo kazi. Kwa hiyo tuliona ni jambo la heri kuhakikisha kwamba tunagusa jamii na shule hii ikiwa mojawapo. Kuna madhara mengi sana au kuna ucheleweshaji mwingi wa especially kwa wanafunzi wa kike, wengine kuacha shule, lakini wengine kukosa kabisa vipindi vya darasani kwa sababu ya kukosa taulo za msingi za kike. Lakini kuna baadhi ya maeneo pia hata maji, kuhakikisha kwamba ule usafi wa mtoto wa kike anapata inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tukaona ni busara kabisa kushirikiana na Child in Action kuhakikisha kwamba tunaweza kugusa wanafunzi wote wa kike walioko hapa. Najua mengi yameshafanyika, lakini leo ilikuwa ni kukabidhi hizi tanki kwa ajili ya maji, lakini pia kukabidhi zile taulo za kike ili kuweza kuwasaidia wanafunzi wa kike hapa shuleni.
Kwa majina naitwa Maria Midi Mafta, ni project manager kutokea Child in Action Foundation. Lengo la kuja hapa mojawapo ni kutoa elimu juu ya hedhi salama pamoja na usafi wa mikono na vile vile kutoa misaada ya pedi ambazo ni tunaziita ni reusable pads, ambazo ni pedi za kufua. Pedi hizo zinaweza kuwasaidia wanafunzi kwenye kupunguza gharama. Hivyo hivyo tumetoa elimu kubwa juu ya matumizi ya pedi hizo. Tumeweza kufikia wanafunzi wa kike 1000 kwenye swala la pedi, na pia tumeweza kugawa matenki 20 kwa shule 4 za wilayani Misungwi. Changamoto ipo, moja ni watoto kukosa vipindi, mbili ni watoto kutokuwa na uwezo kununua pedi mwezi kwa mwezi. Hivyo basi ndio maana tukaja na wazo la kuwagawia pedi za kufua ili waweze kutumia pedi hizo kwa mwaka mzima bila kununua pedi nyingine. Kwa kweli tutegemee watoto kuhudhuria vipindi bila kukosa. Pia tutegemee watoto wa kike kuwa na ujasiri wanapokuwa kwenye hali ya hedhi. Hivyo basi watasaidika kupunguza ule unyanyapaaji kwa kutokana na wanafunzi wenzao. Pia inaweza kusaidia pia wenyewe kutokumisi vipindi vyovyote darasani.
Na naitwa Mwalimu Lucian Joseph Malungo, afisa elimu ya watu wazima wilaya. Kwa hapa namwakilisha mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Misungwi. Neno langu kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Misungwi ni kushukuru wadau mbalimbali kwa misaada wanaotupatia, hususani wanapowekeza kwa vijana wetu, wanafunzi wetu katika kuwasaidia waweze kuhudhuria masomo yao pasipo na shida. Wanafunzi tulio nao wana mahitaji mengi mbalimbali. Hii ni pamoja na wenye ulemavu na wasio na ulemavu. Wote wanahitaji vifaa mbalimbali vya kujifunzia, vya kusomea na kujifunzia. Hii ni pamoja na miundombinu ya shule kama mnavyoiona hapa. Hapa tulipo ni shule ya msingi Mitindo, ambazo ni shule mbili, shule ya watu wenye wanafunzi wenye ulemavu na shule ya msingi Mitindo. Kwa hiyo yote ina uhitaji wa wanafunzi kusaidiwa vitu mbalimbali. Kwa hiyo tunawashukuru wafadhili na wahisani mbalimbali wanaoguswa kuja kuona na kutoa misaada mbalimbali, kwani serikali peke yake haitoshi pasipo kuona wafadhili nao wanawekeza namna gani kujazilizia pale ambapo kwa njia moja au nyingine serikali imekuwa haijakamilisha. Kwa mfano leo hii tumepokea taulo za kike. Hizi zinasaidia wanafunzi wetu waweze kuhudhuria masomo pasipo na shaka, hususani wanapokuwa kwenye siku zao. Vinginevyo wangeweza kukosa kuhudhuria shule kwa sababu ya hali inayowapata, Lakini kwa msaada huu wa taulo za kike wameweza kuhudhuria wote pasipo sababu yoyote. Hivyo tunaendelea kuwashukuru wafadhili na wahisani mbalimbali na tunazidi kuwakaribisha waweze kuendelea kujazilizia pale ambapo jamii, wazazi na familia zinashindwa kumudu gharama hizo. Tunashukuru wafadhili na tunawakaribisha tena na tena waweze kutuongezea hii misaada.
Kwa majina yangu naitwa Mkumba Mayeka, nasoma darasa la saba katika shule ya msingi Mitindo, elimu maalum. Kwa kweli sisi tumefurahi sana kama sisi wanafunzi watoto wa kike kwa kutuletea pedi. Tunalishukuru sana shirika la ORICA kwa kutujali sisi na kutuona sisi ni watu wa thamani sana ili kuweza kutupatia hizo pedi. Kwa kweli tunalishukuru sana. Tunaomba watu wengine ili waweze kujitolea na kutusaidia sisi watoto wa kike ili tuweze kuingia darasani na kuweza kusoma vizuri ili tuweze kufikia ndoto zetu.
Kwa majina naitwa Monica John, nasoma shule ya msingi Mwanangwa. Kipindi sijapata msaada huu, nilikuwa sitamani hata kufika shuleni, nakaa nyumbani, lakini kwa sasa nimepata hizi pedi, naweza nikaja shuleni nikahudhuria vipindi na kujistiri.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.